Muulizaji anasema, je kuna uhalali wowote au ruhusa yoyote iliyotoka juu ya kusindikiza jeneza huku watu wakiwa wanataja au kusoma takbira au kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam? Jawabu: kwa mujibu wa wenye ilmu kuna khilafu baina ya maulama kuhusiana na nini la kufanya wakati watu wanasindikiza jeneza. Je, wamdhukuru Mwenyezi Mungu au wakae kimya wakitafakari na kuzingatia? Wanaosema kwamba inawafalia watu kumdhukuru Mwenyezi Mungu na inapendelewa kufanya hivyo, basi wanasema wamdhukuru Mwenyezi Mungu katika nafsi zao bila ya kufanya kelele na bila ya kuwashughulisha wengine ambao wanataka kutafakari. Kwa hivyo tofauti na ambavyo imezoeleka watu kupiga takbira au kusema kwa sauti udhkurullah au sallu ala rasuli sallallahu alaihi wasallam na mfano hayo kwa sauti, wanasema hilo halipendezi. Inatakiwa mtu amdhukuru Mwenyezi Mungu katika nafsi yake, na bila shaka akifanya hivyo itakuwa vile vile anapata mazingatio. Lakini watu kunyanyua sauti zao, udhkurullah, la ilaha illallah, sallu ala rasul sallallahu alayhi wasallam, ikiwa kwa namna hii basi inawezekana ikawa watu hawapati mazingatio, wanashughulishwa na hizo sauti ambazo zinanyanyuliwa. Hata hao wananyanyua sauti hizo pengine watakuwa wameshughulika na kupiga hayo makelele bila ya kupata mazingatio yote na bila ya kuwa na ikhlasi katika hiyo dhikri ambayo wanaifanya. Na kauli nyingine ni kwamba katika mnasaba huu inatakiwa na inapendeza watu wakae kimya, wasifanye dhikri, lakini wawe wanapata mazingatio na kufikiria hatima ambayo inamsubiri kila mwanadamu, kwa sababu mauti ni mazingatio makubwa, na kwa hiyo mtu apate mawaidha kutokana na kifo cha yule ambaye wanamsindikiza. Ikiwa mtu anapewa fursa ya kuweza kufikiria na kuzingatia, basi huenda akawaidhika, kwa sababu anaweza akajifikiria mwenyewe kama ingekuwa ndio yeye ambaye sasa anasindikizwa kwenda kuzikwa, ni amali gani ambayo ameitanguliza inayoweza kwenda kumwokoa na adhabu ya Mwenyezi Mungu na kumpatia rehma yake Subhanahu wa Ta'ala. Na hasa hilo likampelekea akarudi nyuma na akaondoka pale hali ya kuwa amewaidhika na akawa ana azma ya kwenda kubadilisha maisha yake kutoka katika upotevu kwenda katika uongofu. Kwa hivyo baadhi ya wenye elimu wanasema hapa si pahali pa dhikri, lakini pahali pa kutafakari na kupata mazingatio. Na kwa hiyo watu wapewe fursa hiyo kwa kukaa kimya na kila mmoja kufikiri katika nafsi yake ili aweze kupata hayo mawaidha. Kwa hiyo itavyokuwa, ikiwa mtu anaamua kufanya dhikri, basi vile vile iwe katika nafsi yake bila kunyanyua sauti, na hapo itakuwa yeye kapata fursa ya kuzingatia na vile vile hakuwashughulisha wengine wasipate mazingatio ya mnasaba huu adhimu, nao ni mnasaba wa kumsindikiza mmoja katika Waislamu kwenda katika malazi yake ya mwisho hapa duniani. Na bila shaka ikiwa mtu atakusanya yote mawili, ikiwa atadhukuru katika nafsi yake na huku anafanya mazingatio, huyu atakuwa amekusanya mema yote mawili. Wallahu a'lam.